Iliyopita tulikuwa na mfungo na maombi ya kufungua hatua zilizocheleweshwa, na watu tumeomba kweli kweli. Wangapi walikuwepo? Ni kigelegele kile cha kwetu cha Kiyahudi. Tukiwa tunasema kigelegele cha Kiebrania watu hawaelewi. Wale tuliokuwepo Jumapili ndio tunajua, si na ni siri yetu hiyo, ni kodi yetu ambayo watu wachache wanaijua. Hebu nisikie tena kigelegele cha Kiyahudi. Hiyo hapo hapo sawa. Sasa baada ya kuomba hatua zifunguliwe, nataka leo nikuchome sindano ya chanjo, kwa sababu hatua zikifunguliwa kuna mambo utakutana nayo. Hatua zinapofunguliwa ukitaka kwenda mbele, kuna kavita utakutana nako kwenye maisha. Wiki hii nimepata watu wawili wananiambia, nimefukuzwa kazi. Sasa kwa mtu wa mwilini akiwa anamwomba Mungu hatua zifunguliwe, alafu ghafla akafukuzwa kazi ya kuajiriwa, cha kwanza kina yake ni kwa shetani anapinga hatua. Kwa hiyo kuna maombi ukiyaomba, mwanzo wa kuelekea kwenye hatua zilizofunguliwa, mwanzo wa kuelekea kwenye hatua zilizofunguliwa, niongezee sauti kidogo. Mwanzo wa kuelekea kwenye hatua zilizofunguliwa, kuna mambo mengine ambayo uliyaweka kwenye msingi usio sahihi ambayo yanatakiwa yaharibiwe. Sasa yakiwa yanaharibiwa kwa sababu ulishazoea yale ya zamani, chochote utakachokuwa unakiangalia unaangalia kana kwamba ni uharibifu unatokea. Sasa kama mzee wa mji, kazi mojawapo ya wazee wa mji ni kuwalinda watoto wake, kuilinda familia, kuhakikisha ya kwamba familia iko salama. Watoto wangu wadogo hawa, ninaomba mtulie, baadaye nitawapa nafasi, sawa eh? Kwa sababu kazi ya wazee wa mji ni kushirikisha familia, sio kufanya mambo wenyewe. Ya kwamba eti wewe ni mzee wa mji, sasa unataka kujifanya showers wewe mwenyewe. Huwezi. Mzee Kuleba ukijaribu utadondoka hapa, alafu baadaye watasema huyu mzee ameshikwa na nini? Kazi ya mzee wa mji ni kupanga majukumu. Watoto wakae hapa, vijana wakae hapa, wamama wakae hapa, baadaye chakula mezani, kama kuna ada za kulipa zimelipwa, familia iko vizuri. Amen, haleluya. Ndio maana kwenye ile wiki ya wazee wa mji tukasema basi tumshukuru Mungu. Ijumaa likafanyika tukio moja. Kama ulikosa lile tukio, hebu mgeukie mwenzako, muulize usiku wa Ijumaa ulikuwa wapi wewe? Mwangalie tu usoni tena, mwambie usiku wa Ijumaa ulikuwa wapi wewe? Mwambie mbona niliona wageni tu, wewe sikukuona. Kwa hiyo kazi ya wazee wa mji ni kutengeneza mazingira ya familia kuishi vizuri. Kwa na mimi ninataka kuanzia kesho tarehe 1. Hebu sema tarehe 1. Kuanzia kesho tarehe 1 tunaanza nusu ya pili ya mwaka. Lakini sisi tulishaingia wiki iliyopita, tuliingia kwa nguvu kweli. Sasa sina uhakika kama tuliingia wote. Sasa somo hili la leo linamaanisha kukupiga chanjo. Yaani ni chanjo. Sema chanjo. Watu wengine wanasema vaccine au inoculation. Nataka nikupige chanjo ili unapoingia kwenye mwaka, sehemu ya pili ya mwaka huu, kuanzia tarehe 1 ambao sisi tuliingia tarehe 28, utakapokuwa unaingia kule Kuna mambo yakiwa yanatokea, ujue mapema yanatokea kwa nini. Haleluya. Kwa maana hiyo, somo langu litakuwa fupi tu na maneno yangu hayatakuwa mengi, kwa sababu leo ni siku ya wazee wa mji, ni siku ya kula na kunywa. Lakini pia ninaomba wale ambao wamekuja na watoto, ambao leo tunataka tubariki watoto wetu wadogo kuanzia miaka 5 kurudi chini mpaka siku moja, waandae watoto wako wakae vizuri, alafu tutakupa nafasi wakati ukifika. Haleluya. Lakini yule ambaye anatarajia kupata jambo lolote kutoka kwa Mungu siku ya leo, hakika utalipata. Amen. Kwa hiyo kama una tatizo lolote umekuja nalo, liambie tatizo lako, tulia, kwa sababu leo utaondoka. Ukiisha kupata chanjo hii ambayo ninakwenda kuitambulisha leo, na tutaendelea kuchoma hiyo chanjo wiki nzima mpaka itakapofika siku ya Ijumaa, utanielewa kile ninachokisema. Tatizo lako ni dogo tu, unakuja kanisani Jumapili, alafu unarudi tena mwezi ujao. Sasa kama ni chanjo zile huwa ni dozi. Wale wenzetu ambao walichoma zile chanjo za corona, sijui kama wamo humu ndani, utanisamehe, kwa sababu sisi tulichoma tu Zaburi ya 91 alafu tukaendelea na maisha mpaka leo tupo, na kesho tutakuwepo, kesho kutwa tutakuwepo, Mtondogoo tutakuwepo, mwakani tutakuwepo, miaka 10 ijayo tutakuwepo, miaka 20 tutakuwepo, miaka 30 tutakuwepo, mpaka tutoke mbinguni tukienda mbinguni sisi tukiwa wazee sana, tukiwa tumeyatimiza makusudi ya Mungu maishani mwetu. Kwa hiyo wenzetu ambao waliogopa ile corona na nini wakachanja. Kwa hiyo kulikuwepo na chanjo za aina mbalimbali. Chanjo nyingine zilikuwa zinahitaji dozi 3. Baadaye wakaona hao watu walivyo wavivu hawatazimaliza. Baadaye wakaamua kutuletea nyingine. Ukichoma tu moja, ako umemaliza. Lakini sasa hii chanjo yetu ya wiki moja hii ya wiki hii ya kwanza tarehe 1 kesho inahitaji angalau chanjo 3. Kwa hiyo tunahitaji angalau 4, ndiyo 4. Kwa hiyo tunaanza na chanjo ya kwanza leo, chanjo ya pili Jumatatu, chanjo ya tatu Jumatano, na chanjo ya mwisho ya 4 siku ya Ijumaa. Kwa hiyo utakayepata leo kidogo, unakuwa umeonja tu ile chanjo, umekuwa umeionja tu. Sasa ukikosa ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, sijajua utakuwa mtu wa namna gani. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema, utakuwa tu mtu, utakuwa tu mtu, lakini wa kawaida sana. Na mimi hapa sitaki kuishi na watu wa kawaida. Nataka niishi na watu ambao wanaishi kwenye viwango visivyo vya kawaida. Nataka niishi hapa, tuishi hapa, tujenge ufalme huu, tujenge maisha haya tukiwa kwenye viwango ambavyo sio vya kawaida. Kwa hiyo yule ambaye anataka kuishi tu maisha ya kawaida, viwango vya kawaida, ngoja niache hilo neno. Hebu nenda na mimi kwenye neno la Mungu. Nenda na mimi kwenye neno la Mungu ukiwa umechukua Biblia yako na daftari. Andika somo letu, andika somo letu la leo, na litakuwa somo letu la wiki hii nzima. Vita katikati ya mafanikio. Vita katikati ya mafanikio. Na unaweza ukalibadilisha pia ukasema mafanikio katikati ya vita, kwa sababu ni vitu viwili vinaenda pamoja. Ya kwamba mtu yeyote ambaye anataka kufanikiwa sana hawezi kukwepa vita. Kama unataka jina lako litajwe siku moja katikati ya watu wakuu, katikati ya watu wasiokuwa wa kawaida, hauwezi kukwepa vita. Na kimsingi maisha yako yako vile yalivyo leo kwa sababu umekwepa vita nyingi sana. Lakini jambo la kwanza unalotakiwa kulijua wakati tunajifunza somo hili, ni lazima ujue Kwa mtu wa Mungu hakuna vita yoyote inayokuja kwa ajili ya kukuangamiza. Vita yoyote inayokuja kwenye maisha ya mtu wa Mungu ina uhusiano wa moja kwa moja na hatima yake. Kwa hiyo ile vita inakuja kama sababu ya kukupromoti uende kwenye hatima yako. Mfano mdogo wa kuanzia ni huu hapa. Tulijifunza sana wiki iliyopita ya kwamba Samueli ametumwa aende kwa mzee Yese kupaka mtoto mmojawapo mafuta awe mfalme wa Israeli badala ya Sauli. Alipofika kule akamwona Eliabu, akasema, tazama Masihi wa Bwana yuko mbele yake, akiwa anamaanisha eti Masihi wa Bwana yuko mbele za Bwana tayari kupakwa mafuta. Baadaye Mungu akamwambia, hey Samuel, stop, achana na hiyo kitu, mimi huyo nimemkataa. Samuel akawaza, mbona haya mambo yameanza mapema sana? Akamwambia, huyo nimemkataa kwa sababu mimi Mungu siangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Wewe Samueli unaanza kutoka rohoni, unataka kwenda kimwilimwili. Akamwambia, achana na huyo, usiangalie umbo lake, usiangalie unene wake, usiangalie jinsi alivyo, usiangalie macho yake, usimuulize maswali ukampima kulingana na ufahamu wake. Achana naye huyo, nimemkataa. Baadaye Biblia inasema akafuata Shama, jamaa akamwangalia, safari ameshajua sikosei, akimwangalia tu anajua Mungu amemkataa. Biblia inasema mzee Yese akawapitisha watoto wake wote mbele ya Samueli, watoto 7. Baadaye Biblia inasema hawa wote 7 Mungu amewakataa. Baadaye Samueli akamuuliza mzee Yese, mimi sijawahi kukosea kwenye wito wangu, sijawahi kukosea kwenye mambo ya kutumwa na Mungu. Safari mbona inaonekana kama nimekosea? Kama hawa ndio watoto wako wote 7 ulionao, basi Mungu atakuwa amekosea kuniambia nije kwenye nyumba yako, kwa sababu Mungu huwa hana tabia ya kuchagua mtu alafu katikati ya wale watu wote waliopitishwa mbele akakosekana. Aidha amekosea au amepatia. Wote tunajua stori ya Akani. Biblia inasema wana wa Israeli wakaenda vitani. Wakiwa vitani kule, akatokea kijana mmoja anaitwa Akani, akaviona vitu vitakatifu, akavitamani, akaiba kanzu za hekaluni, akaiba dhahabu ya Mungu, akaenda kuficha. Siku wana wa Israeli wanaendelea zao na vita, wanajua Mungu yuko pamoja nao, wakaanza kupigwa na adui. Kulikuwa kuna kamji kadogo, kamji kadogo sana kanaitwa Hai. Hai ni wilayani kwetu ambako nimezaliwa. Kwa hiyo nikiona hilo neno kwenye Biblia huwa ninawaza kumbe hata wilaya yetu inajulikana. Lakini ninaamini kabisa Akani hakuwa anaishi Hai ya kwetu kule. Hakuwa anaishi kule. Au inawezekana kwa sababu inaweza ikawa kinyume, eti wale watu wa kule Hai wa Kilimanjaro wanapopenda hela wakiona wangeiba tu. Kwa hiyo inawezekana labda kweli, inawezekana hiyo Hai ilikuwaga kule. Lakini mimi sio miongoni mwao, amen, na sio somo langu. Lakini Biblia inasema hivi, Yoshua amekaa analia kweli, yani kwa nini Mungu, kwa nini umeruhusu tupigwe? Mungu akamwambia mmetenda dhambi. Akamwambia kesho asubuhi uamke, alafu mimi nitakuonyesha yule mtu. Baadaye wakaamua sasa, ili tumpate huyu mtu ambaye ndio ametukosesha, kwa sababu watu wengine hata kama ukikosea unakuwa unawalaumu tu wengine. Tumepigwa kwa sababu ya hawa hapa, tumepigwa kwa sababu askari wetu hawajapigana vizuri, tumepigwa kwa sababu viongozi wetu wana makosa sana. Mungu akasema tunataka tumpate aliyekosea. Kwenye kumpata aliyekosea ikatumika tu kama ya kwa mzee Yese. Wakasema tutapitisha familia moja moja, alafu familia zikawa zinapitishwa.
Familia ya mzee Kombe bin Bundi ikapita. Familia ya Mwewe Mwakisala na yenyewe ikapita pale. Familia ya Kuku bin Shilingi ikapita. Familia zote zikapita hapo. Sasa kila familia ikipita, watoto na wenyewe wanachukuliwa mmoja mmoja. Ehe, Mwanaikunda akapita na yeye hapo. Mwakinani Mwakisabo na yeye akapita. Mwakinani akapitishwa hapo. Aikanani na wenyewe akapitishwa. Familia ya kwanza ikaisha, mkosaji hajapatikana. Familia ya pili ikaisha, mkosaji hajapatikana. Familia ya tatu ilipofika, familia ambako ndiko aliko Akani imepita, kaka wa kwanza, kaka wa pili. Akani alivyofika, mtumishi wa Bwana akamwangalia akamwambia, mpe Mungu utukufu. Unampa Mungu utukufu mwizi huyu? Akamwambia, tuambie ukweli, what happened? Jamaa akasema, ni kweli, ni mimi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakosei target. Mungu hajawahi kukosea target. Ndio maana hata wewe, kwa sababu uko mahali hapa, wewe ni target ya Mungu kwenye nusu ya mwaka inayokuja. Mungu ana mpango wa kufanyia jambo ambalo hutasahau maisha yako, hautasahau na uzao wako, hautasahau vizazi na vizazi. Kwa hiyo Mungu ameniambia leo nikuchome kinga ambayo itakufanya kule mbele unakokwenda ufanikiwe hata kama kuna upinzani, ufanikiwe hata kama kuna vita ya namna gani. Kwa hiyo mzee Samueli alipofika kwa mzee Yese, anamuuliza, watoto wako ni hawa saba tu? Akamwambia, hapana, kuna kengine kadogo kenyewe hako hakafai kuwa mfalme, kenyewe kanafaa tu kuwa kachunga kondoo, kanafaa kukaa majangwani, kanafaa kukaa nyikani hako, yaani sikuwaza hata kama kanafaa kuletwa kwenye dhabihu uliokuja kutoa. Nataka nikwambie jambo, wale ambao waliokataliwa sana, wale ambao walifikiriwa ya kwamba hawana uwezo wowote, wale waliofikiriwa ya kwamba wameharibikiwa, wale wale ndio Mungu aliyowachagua kwa ajili ya saa ya mwisho. Wale wale ndio Mungu aliyowachagua kwa ajili ya kuiokoa familia. Wale wale ndio Mungu aliyowachagua kwa ajili ya kuwapiga adui ambao watainuka kwenye njia ya watu wa Mungu. Kwa hiyo kwenye kusanyiko kama hili kuna mtu ambaye amechaguliwa na Mungu, na ukimwangalia huwezi kumjua, na ukimtafuta tafuta huwezi kumuona, kwa sababu wakati mwingine amefichwa na majangwa ya aina mbalimbali, amefichwa na majangwa ya tabu, amefichwa na majangwa ya shida, amefichwa na majangwa ya dharau, amefichwa na majangwa ya umaskini, amefichwa na majangwa ya magonjwa. Hata ukiambiwa ya kwamba huyu atatoka tena, unaweza ukakataa, lakini nimetumwa kutoka mbinguni asubuhi ya leo nikwambie ya kwamba hata kama umefichwa kwenye jangwa la namna gani, utatoka kwenye lile jangwa, utaenda kwenye hatima yako. Kwa maana Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Hebu mgeukie mwenzako mwambie, hiyo ndio kinga ya namba moja. Kinga namba moja ni lazima kama mtu wa Mungu ujue ya kwamba hakuna mafanikio yatakayotokea katika maisha yako bila vita. Kwa hiyo ukiona vita inainuka, ujue nyuma ya hiyo vita kuna mafanikio. Ukiona vita inainuka, ujue nyuma ya vita hiyo kuna nchi ya ahadi. Ukiona vita inainuka, ujue nyuma ya vita hiyo kuna utajiri unakuja kule mbele. Ukiona vita inainuka kwenye biashara, ujue kule mbele kuna utajiri. Ukiona vita inainuka kwenye familia, ujue kule mbele atazaliwa Samueli. Ujue kule mbele atazaliwa Samsoni. Ujue kule mbele atazaliwa Yohana Mbatizaji. Unapoiona vita, ujue kule mbele atazaliwa Isaka. Ukiona vita, ujue kule mbele atazaliwa Yakobo. Ukiona vita, ujue kinachokwenda kuzaliwa ni kikubwa. Kwa hiyo kama mama, kama baba, kama mwanamke, kama mwanaume, ni lazima usimame, ushindane na kila vita inayokuja kwenye maisha yako, na hilo ni neno la Bwana. Kwa hiyo Ndugu zake Daudi wako nyumbani wanapitishwa na baba yao. Inashangaza kweli ya kwamba hao wa jamaa vita inaendelea kule ya Wafilisti, alafu wao wako nyumbani wanakuja kumendea mafuta ya Daudi. Mimi nataka niwatangazie asubuhi ya leo ya kwamba yeyote anayeshindana na wewe kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yako hatafanikiwa kwa jina la Yesu. Hatafanikiwa kwa jina la Yesu. Hatafanikiwa kwa jina la Yesu. Kwa maana unapoiona vita kama mtu wa Mungu, ni lazima jambo la kwanza linalokuja moyoni, usiwaze tu ya kwamba hii vita itaniangamiza. Ndio maana watu wengine akiwa anaumwa anaanza jamani mimi aka kaugonjwa katakuja kuniua, jamani mimi hii pressure, watoto wakifanya vurugu kidogo, ninyi watoto jamani mtakuja kuniuage na pressure. Kama ndivyo unavyowaza kama mtu wa Mungu, ni kweli watakuja wakuuage na ako ka pressure kako. Lakini kama mtu wa Mungu, unapoona mambo yamekuwa magumu, unapoona mambo yamekuwa mazito, ni lazima ujiambie, katika vita hii lazima nitashinda, katika vita hii lazima nitavuka, katika mapambano haya mimi ni jasiri, katika mapambano haya mimi ni shujaa, katika mapambano haya. Hebu fungua Biblia pamoja na mimi. Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 3. Ukiweza kufungua pale tukasoma pamoja itakuwa vizuri. Haleluya. Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na urithi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambaye ametuneemesha katika huyo mpendwa. Biblia inatuonyesha wazi kabisa ya kwamba tangu mwanzo tulivyokuwa sisi tumeumbwa, tangu mwanzo kabla sisi hatujaja kwenye mwili, tulikuwepo kwenye ulimwengu wa roho. Na mimi nimekuja duniani nikiwa ni roho, nikawekwa kwenye huu mwili kwa lengo la kutimiza makusudi maalum. Sasa kwa nini kwenye mwili? Kwa sababu Mungu akitaka kufanya kazi duniani anawatumia wenye mwili. Hawezi kufanya jambo kwa kutumia tu roho, kama vile yalivyo mashetani na yenyewe yakitaka kufanya kazi duniani yanavaa mwili. Unaona mtu anakufanyia vituko, unawaza hivi vituko vinatoka wapi? Inawezekana amekubali kuvaliwa na shetani ili akufanyie vituko. Wewe kazi yako ya kufanya ni rahisi tu, na wewe unageuka kwenye ulimwengu wa roho, unamwambia na mimi ni roho iliyovaa mwili, kwa hiyo tupambane. Sasa kitu ambacho tunakosea kama watu wa Mungu, anakuja mtu kimwili, alafu na wewe unachukua kanga unafunga kiunoni, nitamkomesha. Utakoma we mwenyewe, kwa sababu ile vita ni vita ya rohoni, na vita ya rohoni uwe inapigana kwa namna ya roho. Kwa hiyo unapomwona mtu amekuja kwenye roho, kwenye mwili, inawezekana ni shetani amevaa mwili, yuko mle ndani kwa lengo la kukuzuia usiende unakotakiwa kwenda. Kwa hiyo kinachotakiwa kama mtu wa Mungu ni kujua ya kwamba kama wewe ni roho umeingia kwenye mwili, na mimi ni roho niko kwenye mwili, tupambane kwa namna ya rohoni. Haleluya. Daudi ameitwa.
Kwenda kwa mfalme, akaambia mfalme, tumepata dogo huyu anataka kwenda kupigana na yule Mfilisti Goliati. Mfalme akamwangalia, akararua nguo zake akasema, oh Mungu, yaani jeshi lote la Israeli tumeisha mpaka tunaanza kutumia watoto. Daudi akamwambia, asizimie mtu moyo, mimi mtumwa wako nilikuwa nachunga kondoo za baba yangu kule nyikani. Akija simba ninamchanachana, akija dubu ninamchanachana, na kama amemkamata mwanakondoo ninapanua kinywa chake namtoa mwanakondoo. Kwa hiyo mfalme asiogope, niache mimi nikapigane naye. Alivyoondoka kwenda kupigana, Biblia inanifurahisha sana. Daudi alivyomwona yule adui akaanza kupiga mbio kumfuata. Daudi anakimbia. Sasa Mfilisti akashangaa, anawaza, mbona huyo mtu wenu aji? Baadaye kaona kitoto kidogo kiko kwenye uwanja wa mapambano kanakimbia, kanamuwai adui. Hebu mwambie mwenzako, anza kumkimbilia adui, muwai kabla hajaanza kuja. Mwambie muwai adui yako kabla hajaanza kuja. Kadogo kakaanza kumkimbilia. Biblia inasema yule Goliati alivyomuona dogo anakuja, akaanza kumlaani kwa miungu yake. Anasema, unanijia mimi kwa fimbo na nimekuwa mimi mbwa, unanijia mimi kwa kombeo eti na fimbo, nimekuwa mbwa mimi. Biblia inasema akamlaani kwa miungu yake. Wana wa Israeli walikuwa wanaona vita inapiganwa, lakini jambo ambalo hawakujua ni kwamba vita hii ni vita dhidi ya miungu, ni vita dhidi ya Mungu Yehova na Mungu wa Wafilisti, Mungu Dagoni. Kwa hiyo dogo alivyoanza kumsikia yule anamwambia, wewe dogo, wai huku, leo nitakuua sijui nini. Na yeye dogo akamwambia, na mimi leo wewe unanijia kwa fumo, unanijia kwa panga, bali mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, ambao wewe umewatukana hayo majeshi, umewatukana hao watu. Kwa hiyo wewe una fumo lako, mimi ninajua. Wewe una fumo lako, mimi nina kombeo. Wewe una fumo lako, lakini Bwana wa majeshi ambayo umeyatukana yuko nyuma yangu, na kombeo iliyotupwa kwa mkono wa Bwana huwa ina macho, huwa ina miguu, huwa ina mbawa, huwa inajua kukata kona, huwa inajua kuangalia, na macho yake sio ya mwilini, ni macho ya rohoni. Linajua kukata kona. Ukikwepa linakufuata, ukikwepea kushoto linakufuata. Kwa nini? Ni lazima kama mtu wa Mungu ujue namna ya kubadilisha vita za mwilini iwe vita ya rohoni. Ukishindwa hapo utakuwa unashindwa kwenye maisha kila siku. Na mimi sasa kwenye nusu hii ya pili ya mwaka, mimi ni mwendo wa kiroho tu. Ukinijia unaniambia sifungui mkataba wako, ninakwambia kama Bwana wa majeshi aishivyo, wewe umetumika na Bwana kwa ajili ya kunipigisha hatua. Sitakupigia magoti, sitampigia mtu yeyote magoti. Hakuna kuwapigia magoti. Wakikujia kwa majina ya miungu yao, wewe unawajia kwa jina la Bwana Yehova. Unatakiwa ufike mahali mpaka uonekane una kiburi. Wewe mtoto, mbona una kiburi sana? Mwambie hiki sio kiburi, hii ni namna yangu mimi ya kufanya mambo yangu. Hii ndio namna yangu mimi ya kufanikiwa. Mimi ndio namna yangu ya kuingia kwenye hatima yangu. Hii ndio namna yangu ya kufanya biashara. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Waefeso nilichokisoma ya kwamba kumbe Mungu alishanifanikisha kabla ya misingi ya dunia haijawekwa. Tatizo na changamoto kubwa iliyopo ni kwamba zile baraka ziko kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ni lazima mtu mmoja aweze kunyoosha mkono wake kwenye roho, azivute zile baraka kwa namna ya rohoni, azilete hapa duniani ili tuweze kuona ya kwamba bajaji iliyokuwa rohoni imekuwa bajaji kabisa ya chuma, tunaiona imepakiwa pale. Gari iliyokuwa rohoni imekuwa gari kabisa ya chuma imepakiwa pale.
Watoto waliokuwa warohoni watoto kabisa wapo, wanaamka asubuhi wanaenda shule. Yale mambo ya watu wa Mungu kusema mimi ninaamini tu ya kwamba nimebarikiwa, ya kwamba mimi ninaamini tu ya kwamba Bwana atanisaidia. Wakati wa Bwana kukusaidia ndio huu, kwa maana imeandikwa, imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imeandikwa, mtu yoyote amjiaye Mungu ni lazima aamini ya kwamba yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Imeandikwa, na wapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona, kwa maana utajiri na heshima viko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Sasa mimi nimechoka, nimechoka sana. Wakristo, yani ninyi ni sisi ni imani tu, yani ya kwamba dunia ilishatubadilisha akili ya kwamba ninyi ni watu wa maombi, sisi ni wa kuendesha magari mazuri. Ukionekana mtu wa Mungu unaendesha gari nzuri, Freemason. Ukionekana anaendesha gari nzuri, kuna namna amefanya. Mimi nataka tutoke kwenye hiyo hatua. Hatua ya kwanza, ninaomba, ninamiliki, ninaomba, ninakamata, ninaomba, ninaongoza, ninaomba, ninaomba, ninachukua. Hautapata kitu chochote ulichopangiwa bila kupigana, kwa maana dunia imetengenezwa in such a way kwamba watu hawapati walichokistahili, wanapata wanachopigania. Na jambo lingine unatakiwa kunoti ya kwamba dunia pia imetengenezwa in such a way kwamba haipigii makofi watu wanaofanya mambo ya kawaida tu. Kama unawaza unataka siku moja wainuke watu wawili wakupigie makofi, ni lazima ufanye jambo sio la kawaida. Ndio maana mimi nimekataa kuwa wa kawaida. Haleluya! Sasa ndio maana sasa katika Mungu kukuinua, kukupeleka kwenye hatua ya kutokuwa wa kawaida, kuna baadhi ya milango lazima tu wafunge, kwa sababu yaani umepumbazwa sana. Unawaza mimi ni house girl, ninalipa angalau shilingi 70,000 na ninakula hapo hapo, nguo zangu ninafua hapo hapo. Unajua yule mama ananipenda sana. Jambo ambalo ulijui, sema jambo ambalo ulijui, mafanikio alionayo yule mama anatumia nyota yako. Na akirudi jioni, wanangu wamekula. Mbona hajawahi kukuuliza kama wewe umekula? Eti mama yule ananipenda sana. Mbona akirudi anauliza tu, Dota amekula, Kuru amekula, nguo zimefuliwa, na maswali mengine mbalimbali. Alafu ukipewa ile shilingi 70,000 mwishoni mwa mwezi, matumizi kama ya shilingi 700,000 hivi. Mama anataka share humo, kaka yako anatarajiwa msomeshe, kwa hiyo mjomba na yeye. Watu wa Kigoma wana neno moja, wanasema eti mimi nikipata tu hela mjomba anameza nyoka. Yaani eti unapopata wewe hela ndio matatizo yote ya familia yanainuka. Alafu ikifika tarehe 5 hela ikiisha, kila mtu yuko vizuri tu, anaendelea na maisha yake. Hata wakukupigia simu hamna. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie sio mimi kwa jina la Yesu. Mwambie mwezi ujao haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Mwambie nusu hii ya mwaka haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Yaani wewe siku unapopata hela tu ndio mama yako kipenzi kaumwa na nani na inzi. Yaani hadi inzi ukiwa na hela, hadi inzi akimuuma mtu anapata kidonda. Yaani jana nilikuwa sehemu nimeumwa hapa na mbu, sijui ni mbu wa namna gani, labda ni mbu wa kichawi jamani, pamevimba, nitumiepo basi shilingi 20,000 niende hospitali. Mshahara wenyewe shilingi 70,000. Hebu mwambie mwenzako toka kwenye hayo mambo. Sasa kitakachotokea wakati tunafungua hatua, Mungu anakuja tu anaweka kakitu ndani ya yule mama. Ghafla tu anakuja kukwambia umekaa na mimi vizuri, umewahudumia watoto wangu vizuri, Mungu akubariki sana, ila sasa kuanzia tarehe 1 hatutahitaji msichana wa kazi. Alafu umemsikia chumbani anapiga, jamani mnitafutie hapo msichana wa kazi huko nyumbani. Anawaza. Nikwambie kitu, hata usimwambie kama ulimsikia. Mwambie mama, nimekuelewa, asante kwa kunilea siku hizi zote. Hapo watu wamepiga hivi, hawataki kukubaliana. Utakubali tu kwa sababu linakuja. Yaani lazima uelewe kwa sababu lipo linakuja. Kwa sababu hebu nikuulize, Mungu anataka kukuinua, si ndio? Sema Mungu anataka kukuinua. Je, atakuinua kwa mshahara wa shilingi 70,000? Atakuinua kwa kufanya kazi usiku na mchana na unalipwa chakula? Hebu jaribu kupiga tu picha wewe kwenye maisha yako sasa. Tangu umeanza mwezi wa kwanza, unafikiri haupati hela? Unapata, ila sasa kiduchu. Lakini sasa maandiko yananiambia Mungu alishanibariki mimi kwa baraka zote za rohoni. Kwa hiyo kilichobaki ni sisi tulichokuwa tunakifanya wiki hii, ya kwamba kuna hatua zangu zimefungiwa mahali, zimecheleweshwa. Sasa kama hatua zikicheleweshwa na sisi tumefungua hatua zilizocheleweshwa, tunakutarajia tukuone ukiwa mahala pengine. Kwa hiyo kama hatua imecheleweshwa, we expect, tunajua, na hii ni akili ya rohoni, ninatarajia kabisa nitoke kwa yule mwanamke ambaye alikuwa ananitumikisha kama house girl, niende mahali ambako nitafungua kakibanda ka kuuza hata mkaa, nianze na gunia moja. Labda niachane na hili somo gumu sana, lakini ndio chanjo. Chanjo huwa kasindano kale kakiwa kanachomwa huwa kanauma. Lakini leo hauna ulemavu kwa sababu ulichoma sindano ya polio ulipokuwa mdogo ukalia, lakini leo uko mzima, na mimi nataka niziongezee. Haleluya. Mwambie mwenzako hiyo ni chanjo, dozi ya kwanza hiyo. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mungu alimbariki mwanadamu, akamwambia, akambariki, akasema zaeni mkaongezeke. Kwa hali ya kawaida tu unatakiwa kama mtu wa Mungu uwe unaongezeka progressively. Lakini sasa kukaa mahala pamoja, alafu kuanzia Januari, leo ni mwezi wa 6, haujabadilisha chochote kwenye maisha yako, hayo sio mapenzi ya Mungu, na nina uhakika naweza nikakwambia. Kwa sababu hata mtoto tu akizaliwa, alafu mkamwona siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa tano, mwezi wa 10, hakasimami, hakaoti meno, hakaongei, mnaanza kuhangaika. Hasa wewe umekuwa mtoto gani wewe hauongezeki? Na mwanzoni tulijua umezaliwa full term baby, haukuwa nini njiti. Haukuwa njiti wewe. Hasa ukiangalia maisha yako ulivyokuwa miaka miwili iliyopita, ukajiangalia na leo, je, unaweza ukajipima ukasema naongezeka? Je, baraka zile ambazo Mungu aliziweka kwenye ulimwengu wa roho, kwa nini hazinitembelei mimi? Kwa nini haziji kwenye maisha yangu? What happened? Kitu gani kilitokea? Ni kwa sababu kuna wakati unatakiwa kusimama wewe mwenyewe. Sura ya kwanza wa Efeso anasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Lakini anapofika sura ya 6 mstari wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwangu mimi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wakorinto anasema, ingawa naenenda katika mwili, sifanyi vita yangu kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyangu mimi zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome.
Kwa hiyo kuna wakati baraka zote zilishatolewa, ulishawekewa tiki mbinguni, lakini hizi ngome zilizokuzunguka kwenye enzi za ujinga, kwenye enzi za kutokumjua Mungu, ni lazima uvae silaha za Mungu kwa ajili ya kuzivunja hizo ngome. Na ndio maana huko asubuhi ya leo, kwa sababu nataka nikuvalishe hiyo silaha, nataka nikuvalishe mabomu. Mahala popote utakapoingia kwenye kambi ya adui, utakuwa unalipuka, wenyewe watakuacha uende. Waliokuzuia jana watakuacha uende, waliofunga njia zako watakuacha uende, waliokuweka kwenye chupa watakuacha uende, waliokufungia mvunguni watakuacha uende. Kwa nini? Silaha za vita vyangu mimi zinaweza katika Mungu. Hakuna ngome itakayosimama, hakuna ngome itakayofanikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa maana ingawa naenenda katika mwili, mkiniangalia mnawaza kadogo, kamwili kadogo kadogo, hakana kitambi, hakana nini, lakini ndani ndani kuna silaha. Ekarabashadamaha. Wewe mimi ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Kwa mimi ninampiga mpanda farasi na farasi wake. Kwa mimi ninavunja vunja taifa na watu wake. Kwa mimi ninamvunja vunja mchawi na ya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi maandiko matakatifu yananiambia kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 7, kwa maana kwa habari ya malaika huwafanya kuwa pepo na watumishi wake miale ya moto. Sasa ni wewe mbona adui anakuchezea chezea? Wewe mwali wa moto wa namna gani ambao inzi wanakuja wanatua hapo, majini yakija yanatua hapo, pepo akija wanatua hapo? Kama mimi ni mwali wa moto, biashara yangu nayo ni mwali wa moto, gari yangu nayo ni mwali wa moto, nyumba yangu nayo ni mwali wa moto, familia yangu nayo ni mwali wa moto. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa ukiingia mahali, umefika kazini, unajitambulisha, jasusi la mbinguni limefika, rungu la Bwana limefika, mwale wa moto umefika, chombo kikali chenye meno cha kupuria kimefika, nyundo la Bwana limefika. Kwani hamkujua ya kwamba neno la Mungu ni kama moto na kama nyundo inayopasua mawe vipande vipande? Na kama mimi sasa ni silaha za Bwana na rungu la Bwana, si lazima mawe yapasuliwe vipande vipande? Kwa hiyo ukifika unasema tu rungu la Bwana limeingia mahali hapa, silaha za Bwana za vita zimeingia mahali hapa, mwali wa moto umeingia mahali hapa. Hebu sema haleluya, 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 haleluya. Hebu tusonge mbele tena kidogo, ya kwamba tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Lakini Waebrania sura ya 11 sasa, pamoja na kwamba wamebarikiwa baraka zote za rohoni, bado anasema imani ni hakika, imani ni hakika. Yaani ni lazima ujue kwa hakika kabisa ya kwamba kuna baraka yangu ipo kwenye ulimwengu wa roho na inatakiwa ivutwe, na mkono wa kuivuta baraka ya rohoni ni imani, ni imani. Kwa maana yeyote amwendeaye Mungu ni lazima aamini ya kwamba yupo, na yeye anawapa vitu, anawarejeshea ile baraka, anawaletea vile alivyowaandalia, anawavusha, anawapigania, anamshindia kila adui. Kwa hiyo ukiwa unaamini hivyo, ukiwa unachukua hatua, unajua Bwana yupo, kwa maana maandiko matakatifu yanasema hatua za mtu huongozwa na Mungu. Kwa hiyo kama ukipiga hatua, ujue Mungu amekupigisha hatua. Akikupigisha hatua ya pili, unasonga mbele, kwa maana imeandikwa, mimi nitakufundisha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu likikutazama. Kwa hiyo kama jicho la Bwana linakutazama, kama Bwana anakuongoza, kama Bwana anakushauri, kwa nini unaogopa kuchukua hatua? Kwa nini unaogopa kukanyaga gizani? Kwa nini unaogopa kudumbukia? Mtu wa Mungu ni lazima uamini. Petro akamwona Yesu anakuja, anatembea juu ya maji. Yesu anatembea, anatembea, anatembea. Petro akaogopa akasema, kivuli, kivuli. Yesu akasema msiogope, ni mimi. Petro akamwambia, Bwana, ikiwa ni wewe niambie mimi nije. Bwana anakuambia uje asubuhi ya leo. Bwana anakuambia upige hatua. Bwana anakuambia kanyaga yale maji.
Bwana anakuambia kanyaga kazi hiyo. Bwana anakuambia tembea kwenye hiyo biashara. Akamwambia ni mimi, njoo. Petro akaanza hatua ya kwanza, kumbe maji yanaweza yakawa magumu tu, akatembea. Akatembea hatua ya pili, akatembea hatua ya tatu, akatembea hatua ya nne, akaanza kutembea. Baadaye akawa anawaza, haya maji yamekuwa magumu au kitu gani kimetokea? Mbona nimeanza kutembea vizuri hivi? Alipoyaangalia maji akaanza kuzama, akanywa kikombe cha kwanza, akarudi juu, akazama, akanywa kikombe cha pili, lakini macho yake yanamwangalia Yesu. Akalia akasema, Bwana niokoe, kwa maana ninazama. Kumbe ninapata ufunuo ya kwamba hata kama unazama, hakikisha macho yako mawili yako kwa Yesu. Hakikisha macho yako mawili yako kwa Yesu. Cha pili, usiruhusu ukazama kinywa chako kikaingia kwenye maji. Ni lazima uhakikishe kichwa hiki kinabaki juu. Achia kiwiliwili kizame kama kizamavyo, lakini kichwa chako kiko juu, macho yako mawili yako kwa Yesu, na kinywa chako kinapiga kelele, E Bwana nisaidie, E Bwana nipiganie, E Bwana nikimbilie, E Bwana nyosha mkono wako. Alafu Bwana atakwambia, ewe mwenye imani ya haba. Haleluya, haleluya. Reka pashando rabaseke hilo kata ya mashinderere. Walikuwepo wanafunzi wengi kwenye boti, lakini aliyedhubutu ni mmoja tu. Na mimi asubuhi ya leo siongei na kila mtu, kwa sababu kuna watu hata kama ukiongea nao, kwa sababu wengine si mko kwenye hii nyumba. Nimeongea na wewe tangu mwaka juzi tuko hapa. Nimeongea na wewe mwaka jana uko hapa. Nimeongea na wewe kuanzia Januari mpaka saa hizi mwezi wa 6 uko hapa. Kesho tunaingia nusu ya pili ya mwaka. Kama haunielewi, atatokea Petro mmoja, mtu mmoja tu, mmoja tu, mmoja tu ambaye atasema, Bwana kama ni wewe niambie nije. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie yule Petro ni mimi. Mwambie yule Petro ni mimi. Tunakokwenda kule mbele hakutakuwa kurahisi, lakini hakuna yeyote atakayeshindwa. Hakuna hatua, hakuna yeyote atakayezama kiasi cha kushindwa kuokolewa na Yesu, kwa sababu sisi tunajaribu. Ukiona unazama unapiga kelele, Yesu nisaidie, na mikono juu, na mikono iko tayari kupokelewa. Ukiona unataka kuzama unapiga kelele, Bwana nazama, nazama, nisaidie. Tabia yako kama ya wanafunzi wa Yesu, limepiga dhoruba, dhoruba inapiga chombo, Yesu mwenyewe kalala shetirini mle, amejipumzisha mwalimu. Na watu wengi waga wanasema eti alikuwa amelala. Yesu hakuwa amelala, alikuwa anataka kujua tu ya kwamba ninyi mtafanyaje. Je, kesho akiondoka nyinyi mtaendelea? Je, kama hayupo kuwatia moyo mtasonga mbele? Je, mtaendelea kuomba? Akajifanya amelala, amelala mle shetirini. Chombo kinapigwa na maji. Jambo ambalo wanafunzi hawakujua ni kwamba chombo kikizama na Yesu yumo ndani. Na wewe kuna mambo mengi ambayo yametokea kwenye maisha yako, vyombo vimezama na Yesu yumo mle, lakini haukuweza hata kumwamsha. Kwa hiyo kinga hii ya nusu mwaka unaokuja ni kinga ya kuamsha mtu mmoja. Ukiona mwalimu amelala, amsha. Ukiona amezubaa, amsha. Ukiona jambo aliko vizuri, mwamshe. Ukiamua tu wiki hii unafunga, unaanza rikapata mashata eriabosekererebo. Ukiona hatua yako haiendi vizuri, unawaambia mlioshikilia hatua kwa jina la Yesu, rika mosanda rakatamaha. Sasa wewe binafsi uombi, tukitangaza maombi ya kanisa hauji, tukitangaza tu mkesha wa kumshukuru Mungu hauji, hata hatukuelewi. Labda una baba yako yuko Misri, ambao wenye baba zao Misri huwa wakifika, tukikusikia unaongea kinyume, tunakupeleka mbele ya wazee wa mji, unapigwa mawe. Lakini hatutakufanyia hivyo kwa sababu dunia ilishakupiga tu. Mwambie mwenzako ni wakati wa kuwa serious. Wale wenye wokovu wa zamani ambao mliambiwa ya kwamba ukishaokoka ni tambarare, walikudanganya. Sawa, umenielewa. Yaani wale waliokudanganya ya kwamba kwa Yesu eti ni tambarare, muda wote ni kushuka, Utashukia shimoni. Hakunaga njia ya kushuka tu bila vilima. Aliyeshukaga tu moja kwa moja ni yule aliyetoka mbinguni akashuka mpaka pande za mwisho za shimo. Lakini wewe kama mtu wa Mungu unashuka. Kila baada ya kushuka huwa kuna kampando, unless unaamua kwenda kwenye shimo lisilokuwa na mwisho. Sijakwambia kwa bahati mbaya, kila baada ya kushuka kuna kampando. Wale ambao tunaendesha magari waga tunajua gari yako ikiwa kwenye mteremko hivi, hata kama ukizima itazidi kwenda tu. Ukitaka kujua hii gari ilizimwa, itakapokutana na kampando inataka kupanda, inafika mahali inaanza kurudi nyuma. Sasa kuna Wakristo wako hivyo, wakiona mteremko, haleluya, Mungu amenibariki jamani, nimepata katoto kakike, ngoja kaanze kukohoa usiku. Baba, katoto kangu kanakohoa, yani kwa kweli sijui hata Mungu yuko wapi. Wewe ulivyokuwa unashuka, mbona uliona kama yupo kabisa, yani kama vile unaweza ukamgusa, yani kama Mungu ni rafiki yako, yani anasema kwa kweli, yani mimi nafikiri Mungu ananipenda sana jamani, amenipendelea mimi, yani fedha ninayo ya kutosha jamani, ndugu zangu wote wako vizuri jamani. Yani ukiambiwa kuomba unaanza, Father, thank you. Thank you for your love and kindness. I love you, Lord. I love you. Ndio maombi unayoomba. Baadaye unapiga simu kwa shangazi. Halo shangazi. Nasikia shangazi anakujibu tu, umeota kwamba nimekufa? Shangazi jamani, mbona unanijibu hivyo shangazi? Sisi tumekuchoka ukoo mzima, yani ni wewe tu, yani ni vitoto vyako hivyo, viela vyako hivyo, kigari chako hicho, siku hizi hujali tena watu. Unawaza ugomvi umeanzia wapi? Baadaye ukienda kwenye maombi unaanza wananishambulia bila sababu, Baba nisaidie mimi mwanao. Umekuwa mwana baada ya kufungiwa milango. Umekuwa mwana baada ya kuanza kupanda. Mwangalie mwenzako, mwambie kushuka ni rahisi, uhalisia unaonekana wakati wa kupanda. Injini iliyowashwa inaonyesha nguvu yake wakati wa kupanda kwenye mlima. Wakati wa kushuka hata yaliyozima yanashuka tu. Si unatoa tu hand brake unashuka. Tusubirie kupanda. Baba, kwa nini unasema hayo? Mpando unakuja. Sitaki kuwa nabii wa mambo mabaya na mambo magumu. Lakini ukienda kwenye kanisa alafu ukawa na baba yako anakuambia kila kitu kitakuwa ni mteremko, anakudanganya, anakupoteza, anakuharibu, atakukosesha mbingu. Sababu kitabu cha Mathayo kinasema tangia siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu unateseka kwa sababu ya uasi. Kwa sababu kibibilia the violent anasema from the days of John the Baptist the kingdom of heaven suffers violence and the violent takes it by force. Sasa Kiswahili kikakosa maneno mazuri, kinasema eti tangia siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu uchukuliwa kwa nguvu na wenye nguvu ndio wautekao. Lakini ya Kiingereza inasema the violent, wahasi, yani watu wanaotumia mabavu, wanaotumia nguvu. Kama ingekuwa ufalme wa Mungu ni mteremko, asingesema kushindana kwetu. Basi vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kushindana na siku ya uovu, mpate kushinda. Unashindana siku ya uovu. Kama ingekuwa ufalme wa Mungu ni mteremko, basi siku ya uovu isingekuwepo. Lakini Biblia inaonyesha wazi kabisa ya kwamba siku ya uovu ipo na haijaanzia kwenye Injili. Zaburi ya 23, ile zaburi yenu kipenzi, Bwana ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Siku moja nikakwambia, wewe mwenye mahitaji mengi sana, usio naomba hiyo.
Wewe uombe tu kwenye kile kipengele, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Hapo huwezi kuniitikia, sema amen, nikulazimisha angalau. Asema nalikuita siku ya tabu yangu ukaniitikia. Kwa hiyo aliyekwambia ya kwamba eti wokovu ni mteremko alikuharibu, ndio amefanya maisha yako yawe hivi. Kwa sababu kwenye maisha ya mtu wa Mungu huwa kuna siku ya tabu. Natamani kweli unielewe, na naamini unaelewa. Yaani hata kama haunielewi hivi ninavyoongea, Roho Mtakatifu ataongea tu na wewe ndani, atakufundisha. Naomba uende na mimi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume wakati, na nafikiri tutakwenda kuishia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo sura ya 16. Matendo ya Mitume sura ya 16, nenda pamoja na mimi pale. Nilitaka nisome, concentration yangu ni kuanzia mstari wa 6, lakini nisome kuanzia mstari wa kwanza ili unielewe vizuri. Basi akafika Derbe na Listra. Nani huyu? Paulo. Hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani. Kwa kijana huyu mama yake ni Myahudi, lakini amemwamini Yesu, anaitwa Timotheo. Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuatane naye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwako pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa babaye ni Myunani. Basi walipokuwa wakipita kati ya miji ile, wakawapa zile amri zilizoamuriwa na mitume na wazee walioko Yerusalemu ili wazishike. Makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka kila siku. Kwa Paulo anapita kule Listra, Derbe, anatia makanisa nguvu. Akiwa kule akakutana na kijana mmoja anaitwa Timotheo. Akaamua sasa, kwa sababu kuna Wayahudi na Wayahudi wana tabia, wana desturi ya kuwatahiri watu ili uonekane mtakatifu ni lazima ushike agano la Mungu Yehova la kutahiriwa. Kwa hiyo akasema ili tusiwapoteze Wayahudi, na huyu Timotheo na yeye atahiriwe. Yaani alichokuwa anakifanya Paulo ni kuchanganya kidogo jambo la kiroho na la kimwili. Kama ingekuwa ni leo, angekuwa anasema kwa sababu ndugu zake ni watu ambao wanaamini amini mizimu, basi ameokoka, ila tumpeleke kwa bibi yake pia akachanjwe chale, tumpeleke kwa babu yake pia akanyolewe nywele. Kwa hiyo Paulo anajaribu kubalance kati ya mambo ya kiroho na ya kimwili. Anajaribu kuwafurahisha. Yeye ni wa kiroho, lakini anajaribu kuwafurahisha na wa kimwili. Yeye ameokoka, lakini anataka na yeye asionekane tofauti sana na ndugu zake. Kwa akamwambia Timotheo, bwana, utairiwe tu ili ufanane na ndugu zako. Kwa hiyo haikuwa na tatizo. Baadaye wakaendelea. Walipofika sasa kwenye makanisa, makanisa yakawa yanatiwa nguvu kwa sababu wapo. Yaani kama wewe, yani ambako huwezi kuomba mwenyewe, huwezi kusoma neno mwenyewe, mpaka siku ya Jumapili ukija kanisani ndio usikie neno. Alafu baadaye neno lenyewe hata ulichukui kulifanyia kazi, unasema tu leo mchungaji alikuwa fire kweli. Leo mzee wa mji namba 1 alikuwa fire. Wakihubiri wengine ni neno la Mungu, unasema huyo alikuwa amepoa leo, ahubiri kama baba, yani angekuja baba leo. Unapoteza. Kwa hiyo Mungu akamtumia Paulo na Timotheo sasa kuyaimarisha makanisa. Mstari ule wa 5.
Makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka kila siku. Mstari wa 6 ndio tageti yangu kuendelea. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Ya kwamba eti mtumishi wa Bwana anataka kwenda Asia kuhubiri, Roho Mtakatifu anamwambia huko usiende. Anataka kwenda kuwaambia watu habari za Injili, Roho Mtakatifu anawaambia au wakati wao bado, usiende kule. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakatelemkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje huku Makedonia utusaidie. Basi walipokwisha kuona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Hebu tuangalie neno hili pamoja na mimi, ya kwamba mtu anataka kwenda Asia, Roho Mtakatifu akamkataza. Akataka kwenda Troa, Roho Mtakatifu akamkataza. Alafu ghafla akaona maono, akaona watu wa mtu wa Makedonia anamwambia njoo huku Makedonia utusaidie. Kwa hiyo Paulo kwa namna ya rohoni akajua ya kwamba maono haya yananielekeza niende Makedonia. Maono haya yananiambia ya kwamba mapenzi ya Mungu mimi leo niende Makedonia. Kwa hiyo akawaita wenzake, wakaanza safari ya kwenda Makedonia. Wanaenda kwa nini? Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu waende Makedonia. Wanaenda kwa nini? Kwa sababu Mungu amefunga milango mingine yote ili wasiingie, akaacha mlango mmoja tu wa kwenda wapi? Makedonia. Kwa tunatarajia kama watu wa Mungu ya kwamba watakapoenda Makedonia, kwa sababu Mungu ndio amewaagiza waende, Mungu atawafanikisha. Tunatarajia wakifika Makedonia, watu wa Makedonia watoke kila mmoja kwenye nyumba yake kwenda kwenye mkutano wa kina Paulo wakawasikilize. Tuko tunatarajia watu hao wa Makedonia, huyu Paulo na mwenzake wakifika Makedonia wafanikiwe kwenye maisha. Mstari wa 11. Basi tukang'oa nanga kutoka Troa tukafika Samothrake kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli, na kutoka hapo tulifika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huu tukikaa siku kadha wa kadha. Kwa hiyo wamefika Makedonia, hawaoni cha kufanya, hawajui pa kuanzia, wanaangalia tu sasa, yani tunaenda wapi? Tunaenda kuweka wapi kanisa? Je, tukaanzie nyumbani kwa mtu au tukanunue kiwanja? Hawaelewi. Biblia inasema wakakaa siku kadha wa kadha. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto ambako tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Kwa siku ya Sabato hata mahali pa kusali hapapo, wakaamua tu waende mtoni. Walipofika mtoni wakakuta wakina mama wanafuafua nguo zao pale, wakaanza kuongea nao. Yesu anawapenda. Je, mnamjua Yesu wa Nazareti? Je, mnajua kilichotokea? Wakaanza kuongea nao. Mstari wa 14. Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusia akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapa bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Mambo sasa yanaanza kujipanga. Hawa akina Petro wakaalikwa nyumbani kwa Lydia, angalau wakapata mahala pa kukaa. Baadaye wakaonyeshwa na mahala pa kusali. Sasa siku wanatoka wanaenda ibadani, baadaye wakakutana na kabinti. Kabinti aka kana roho ya uaguzi. Biblia inasema wakakutana na binti mmoja mwenye roho ya uaguzi. Kitu gani kinatokea? Mstari wa 17, akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Kabinti yake kanasema jambo la ukweli. Amen. Jambo la ukweli kabisa ya kwamba Paulo na wenzake ni watu wa Mungu wanaohubiri habari njema ya wokovu. Lakini tatizo anayesema ndani pepo. Hebu mwangalie mwenzako mwambie, pepo akiwa anasema jambo hata kama ni la kweli, mle ndani lina uongo. Mwambie tu, pepo akiwa anasema jambo hata kama ni la kweli, mle ndani pia kuna uongo. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika. Sasa wewe unasifiwa ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Ete Radius, umefika sehemu unakutana tu na kabinti kanaanza kukusifia, jamani mtumishi wa Bwana, halafu anapiga kelele, amependeza hajapendeza? Wenzake wote wanaitikia amependeza, amependeza sana, mpaka na chenji inabaki. Asa tatizo anapitiliza, anafanya mpaka inakera. Paulo akajua, hata kama unanisifia na kujua wewe shetani utaki tu upanga wetu kupitie. Kwa siku ya kwanza Paulo akamvumilia, siku ya pili akamvumilia. Biblia inasema akafanya hivyo siku nyingi. Siku nyingi ni ngapi? 2, 3, 4. Yaani jamaa binti huyu anasubiria tu akina Paulo akitoka tu nyumbani kwenda ibadani, yeye ndio gari ya matangazo, anawafuata nyuma, jamani watumishi wa Bwana wanaowaletea habari njema. Siku ya kwanza wanaenda akina Paulo, wanarudi nyumbani. Siku ya pili wakitoka tu, kabinti aka hapa, jamani hawa ni watumishi wa Bwana wanaohubiria habari njema, wanarudi. Paulo baada ya muda akagundua, huyo sio mtu wa kawaida, mbona anafanya hivi? Biblia inasema mstari wa 18, akafanya hivyo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo ya kwamba aliyekuwa anasema ndani ya huyu binti kumbe ni pepo. Mwangalie mwenzako, mwambie angalia sana maneno ya watu. Mwambie tena, mwangalie sana anayekumwagia mwagia sifa yule. Sababu inawezekana pepo aliyeko ndani yake ndio anayeongea. Anataka kukupumbaza ili baadaye usichukue hatua. Anataka kukupumbaza ubaki vile vile ulivyo. Akusifia, jamani mwanangu, siku hizi unaendelea vizuri. Ikifika sasa nataka kwenda kanisani. Wewe mbona ulikuwa vizuri tu hata bila kwenda kanisani? Tena mwanangu, yani ukifunga unaharibika, sura yako inachakaa, acha tu kufunga. Kwani lazima ufunge ili Mungu akuelewe? Ni lazima ufunge ili akuelewe. Yule anayekutia moyo ya kwamba unaonekana vizuri anakudanganya. Huo uzuri unaonekana nao kwa sababu ya Yesu. Nilishawahi kuambia mabinti, ukianza kujiangalia kwenye kioo umependeza pia na hauna Yesu, jipe tu muda, muda tu mchache, utakuwa unaonekana kama kinyago. Kinyago, yani unatamani kurudi urudi. Lakini wale ambao wanamwamini Yesu, binti zetu, Akitupia tu kawigi kake ka shilingi 1500, akapulizia ka perfume hapo kashingapi, alafu fanya mambo fulani. Akitoka vijana mtaani tu wanajua kuna mtu kapita. Ushahidi ni Esther, malkia mke wa Ahasuero. Kwani alipatikanaje yule malkia? Wameenda mabinti wote wameitwa kwa mfalme, wakaambiwa mfalme anatafuta mke, na kila mtu atakaa kwenye nyumba ya watakasaji, atafundishwa kuingia na kutoka kwa mfalme, na utapewa kila kitu unachokitaka. Mabinti wengine sasa, ukiambiwa kila kitu unachokitaka, lipustiki si lipustiki, wanja si wanja, nywele zenyewe, yani kope zenyewe umezirefusha kama kimwavuli. Baadaye mfalme amekaa pale anawaza, hawa mabinti nataka nione sura zao. Alafu unakuja unapita pale. Mfalme anawaza, huyu rangi yake ya bluu, ya kijani. Mfalme anawaza, sijawahi kuona mtu anakope kama hizi. Anasema pass, anaenda zake. Ukienda ndio kimoja. Baadaye anakuja mwingine. Jamani, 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 gauni refu hadi linaburuza kule, ila yuko uchi mpaka hapa. Anatembea sasa kwa mfalme. Mfalme anawaza, huyu alipataga ajali akalemaa. Anasema pass. Anaenda. Esther akaulizwa, Esther tukupe nini? Akasema mimi sitaki chochote. Hayo mambo ya nywele wape wenye nywele zao. Mambo ya lipstick mimi nipe tu lip shine, hii ya kwangu inaonekana vizuri. Wanja achana nayo. Mimi Mungu anayo ya kwangu ameniwekea pale. Na mengine hivi hivi tu. Kaereni weka kale kadogo ambako akaonekana. Mkoba wa nini? Kwani mfalme kule naenda sokoni, chana mikoba. Sasa na viatu nipe low size ya kati. Yani kama ni high isiwe too high, iwe high low au medium, ni moderate. Kwa hiyo akapewa viatu, hakubadilisha mwendo. Kabinti ka watu kanapita kwa mfalme. Biblia inasema mfalme alivyomuona, lakini bila shaka najuaga tu, yani mapigo ya mfalme yakaanza kubadilika. Mfalme ashangaa, kuna kabinti kanapita hapa, moyo unapiga huku mara moja, unapigia huku mara mbili, unapigia huku mara tatu, unahamia huku, unaenda chini, unaenda juu. Anasema huyu ndio malkia huyu. Kwa nini? Kwa sababu uzuri wa mtu wa Mungu unatokana na yule Mungu aliyeko ndani. Uzuri wa mwili unatokana na roho iliyoko ndani. Ndio maana asema, mpenzi Gayo, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote. Katika mambo mangapi? Mawili, matatu, manne. Katika mambo yote na kuwa na afya yako. Ukiwa na afya njema, uso utastawi tu. Haleluya. Ukiwa na afya njema, ukivaa gauni lolote litakukaa tu. Sasa wewe uwe roho haiko vizuri, mwili umeugua, alafu unatupiamo na dela, yani sio utaonekanaje yani. Lakini ukiwa na afya nzuri, ukitupiamo kadela umeenda. Na ile nyingine wanahitaji. Ukitupiamo mwendo kasi, huyo umeenda. Afya. Ndio maana akasema ufanikiwe katika mambo yote, yote, yote kabisa, alafu uwe na afya. Kwa sababu gani? Binadamu anahitaji mambo mawili tu: mafanikio. Kama ni huduma, ufanikiwe kwenye huduma. Kama ni kwenye ndoa, ufanikiwe kule. Kama ni kwenye biashara, ufanikiwe kule. Kama yani chochote ulichoitiwa ufanikiwe, kwa sababu Watu wengi hawajui, utakaporudi mbinguni haurudi na mwili. Amen. Mimi ndiye nitakayerudi kama roho, nitarudi nyumbani. Na nikifika nyumbani kule sitaulizwa nilijenga majumba mangapi. Sitaulizwa niliendesha gari ya namna gani. Nitakachoulizwa kule, lile kusudi la Mungu lililowekwa ndani yangu ambayo ni roho, nililitimizaje? Nimefanikiwa asilimia ngapi? Na wito wetu, wito wangu mimi hauwezi ukawa kama wa kwako. Hana mke wa Elkana aliletwa duniani akiwa tasa, amekaa miaka ya kutosha. Maombi yake yote aliyoomba muda wote, akienda ibadani anaomba mtoto, akikaa nyumbani anaomba mtoto, akiongea na mumewe anamwambia Elkana, nipe mimi watoto, la sivyo nitakufa. Elkana anakasirika, anamwambia mimi ni Mungu niliyekufunga tumbo. Baadaye Elkana anawaza, nimemjibu vibaya. Mzee Elkana anaanza kumbembeleza, baby, kwani mimi si ni bora kuliko watoto 10? Hana anamwambia shut up, achana na hayo maneno ya usanii hapa, mimi nataka mtoto. Yaani maombi ya Hana yote mtoto tu. Siku moja ameenda hekaluni, Elkana ameenda na Penina mke wake wa pili na watoto, ibada imeisha, wamemsahau Hana. Hana akaamua ngoja waondoke, mimi ninaishi leo na Mungu. Akakaa ibadani, akabaki, watoto wameondoka, akakaa kwenye kona fulani, akaanza kuomba. Kama ingekuwa ni leo tungesema alikuwa anabubujika, ananena kwa roho. Lakini wakati ule Roho Mtakatifu alikuwa anakuja juu ya watu akai ndani. Lakini Hana alikuwa anabubujika kama vile amelewa. Mtumishi wa Bwana, mchungaji wake alipokuja, akamwambia, we mwanamke, utaachana lini na ulevi wako? Kwa unyenyekevu sana akamwambia, usimzanie mjakazi wako mwanamke asiyekuwa na maana. Kulingana na huzuni ya moyo wangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ya kwamba wakati huo Roho Mtakatifu special amemjia Hana kwa ajili ya aliye tu, kwa ajili ya kupata mtoto. Na anaweka nadhiri, Bwana, ukinipa mtoto huyu nitakutolea kama sadaka, atakuwa mtumishi wako. Mtumishi wa Bwana akamwambia, pokea haja ya moyo wako. Akakimbia nyumbani. Pokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Ila sasa Hana hayuko kama wewe. Hana alipoambiwa pokea haja ya moyo wako, akawahi nyumbani, akajikogesha mama wa watu, akapika chakula kizuri mama wa watu, akaanza kumtafuta mzee Elkana yuko wapi. Kwa sababu ili watoto wazaliwe kuna mambo lazima yafanyike fanyike pale katikati ili mtoto azaliwe. Haleluya. Akamwambia Elkana, leo ni zamu yangu, nina ahadi ya kupata mtoto, njoo nyumbani huku, kuna mambo tunatakiwa tufanye ili kazaliwe katoto. Sasa wewe tatizo lako unaomba, unaambiwa pokea haja ya moyo wako, ukirudi unajilaza. Mtumishi wa Bwana, mimi nimejipumzisha. Mwambie mwenzako, amka asubuhi na mapema ufanye yanayotakiwa. Hilo watu wa Mungu waga hawapendi. Wanapenda kuambiwa tu pokea baraka. Utazipokea, lakini kuna jambo unatakiwa kufanya. Aliyewahi kujiwa na malaika akaambiwa utabeba mimba utazaa mwana ni mmoja tu, Mariamu. Na Yesu alishazaliwa, yule malaika hatarudi kuja kumwambia mwingine. Kwa hiyo wengine unataka mtoto, njoo kanisani tukuombee, ukirudi nyumbani tafuta baba mtoto. Majeshi majeshi. Sasa itashangaza binti, baba niombee nipate mtoto na mume una. Hawazaliwagi tu kipenzi, hawazaliwagi tu. Huwa kuna mambo yanafanywaga ili apatikane. Kwa hiyo hiyo inaenda ni kwa sababu kwenye uumbaji. Amen. Sema kwa kukubariki nitakubariki, lakini namna gani? Tabariki kazi ya mikono yako. Kwa kama umezoea kulala alafu unawaza, oh bless me Lord, bless me now. Baba amesema tutabarikiwa. Mwishoni mwa mwaka huu, mwezi wa 12, watu wakija Na bahasha zao wanatoa sadaka. Utakuwa bado unalia, acha watoe sadaka waliopata hela mwaka huu, mimi sijapata kitu. Mwambie mwenzako, na hiyo nayo ni chanjo. Mwambie leo baba ametuamulia. Sababu hapo kuna mtu anasema, yaani kwenye ibada tangu nilipoingia mchungaji aliposimama niko nisema we sirudi tena hapo. Mimi ninatekeleza tu yale ambayo nimeambiwa nikwambie, ya kwamba kule tunakokwenda, muamini Mungu, fanya kazi kwa bidii. Muamini Mungu, pigana vita yako kwa akili. Muamini Mungu, weka jina la Bwana wa majeshi kwenye kila vita. Utaona, utashangaa, hautaharibikiwa tena, hautarudi nyuma tena, hautaanguka tena, hautaharibikiwa tena kwa jina la Yesu. Nimekusikia, nimekuelewa. Mstari wa 19. Mstari wa 18 tumeona Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Mstari wa 19 ndio issue inaanza. Kutoa pepo ni jambo zuri au baya? Eti kutoa pepo ni jambo zuri, sio? Amemtoa pepo. Kiangalia mstari wa 19. Bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa si tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, maana sisi sote tuko hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nao utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani kwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote. Wakati huo akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Kulipopambauka, makadhi wakawatuma wakubwa wa askari wakisema, waacheni watu wale waende zao. Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo maneno haya akisema, makadhi wametuma watu ili mfunguliwe. Basi sasa tokeni nje, enendeni zenu kwa amani. Paulo akawaambia, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi, tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri. Sivyo hivyo, lakini na waje wenyewe wakatutoe. Haleluya! Kuna mambo ukisoma haya mistari utapata nguvu sana. Cha kwanza tuliona ya kwamba Hao watu wameitwa na Mungu waende Makedonia. Haleluya. Cha pili tukaona watu wameanza kumpokea Yesu, akina Lydia wameanza kuokoka. Cha tatu tukaona kuna watu wenye pepo kwenye ule mji, yaani wapo, na mmoja anajidhihirisha kwa namna anavyoongea, kwa namna anavyopiga kelele, kwa namna anavyoshadidia mambo ambayo hata hayamuhusu. Lakini nikajifunza ya kwamba pepo huwa ana tabia ya kujifanya na yeye ni wa Mungu ili kwamba tusimjue. Kwa hiyo Paulo baada ya kukaa na huyu binti mwenye pepo muda wa siku nyingi na pepo kufanya vituko vyake vya kutosha, Paulo akamgeukia akamwambia, mtoke binti huyu. Alivyomtoka yule, kumbe kuna watu waliokuwa wanafaidika na pepo huyu ndani ya binti. Kwa hiyo nikajifunza ya kwamba kwenye yale mateso unayoyapitia, kwenye kila hali ulionayo, kwenye wale mashetani yanayokusumbua, huwa kuna mtu yuko kwenye kona fulani ambaye anafaidika na mateso yako. Huwa kuna mtu ambaye yuko mahali anafaidika na kuharibikiwa kwako, kwa sababu ungemwangalia huyu binti anaitwa kijakazi, yaani kwenye mji hapo hana lolote, hasaidiki yeye mwenyewe, lakini kila mtu akitaka chochote anakuja kwake kuuliza, lakini yeye anaitwa kijakazi. Kijakazi maana yake kitumwa cha mtu. Kwa hiyo kumbe kuna pepo yuko ndani, huyu pepo anawafaidisha watu wengine. Chuma ulete wanachukua vya kwako, watu wanatumia nyota yako. Ukijiangalia kwenye maisha unajiona mtu mnyonge usiyekuwa na maana, lakini wakati wa Mungu ukifika, yule pepo atatolewa na wewe utakuwa salama kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Paulo alipofika akamwangalia akaona kijakazi huyu, binti huyu anatumikishwa na hana faida yoyote. Akamwacha siku ya kwanza kwenye mateso, akamwacha siku ya pili kwenye mateso. Zilipokuwa siku zimekuwa nyingi, akaamua leo ni leo, pepo huyu kwisha kazi yako. Kwa hiyo kumbe kwenye maisha ya mtu wa Mungu huwa kuna siku inafika lazima vifungo vitavunjika. Huwa kuna siku inafika hata kama kuna watu 1000 ambao wanafaidika na mateso yako, watakuja kulia baadaye, lakini wewe utakuwa umefunguliwa. Hiyo siku imetimia masikioni mwako. Kila mtu anayeteseka, wengine wakapata faida, leo tutakufungua, utakuwa huru kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Paulo akamgeukia akamwambia, mwache binti huyu. Akamwacha saa ile. Wale waliokuwa wanafaidika hawakufurahi. Ndiyo pointi yangu iko pale ya kwamba kuna watu ambao walikuwa wanafaidika na kuharibikiwa kwako. Unapokuwa unaharibikiwa, wao wanastawi. Unapokuwa unashuka chini, wao wanainuka. Leo ni siku ya kuwarudisha mahala pao. Leo ni siku ya kuondoa faida yao. Leo ni siku ya kuondoa tumaini lao, kwa sababu yoyote aliyeyatumia maisha yako leo itakuwa ni mwisho. Kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 7 hawatakuona kwenye rada zao, hawatakutumia tena. Na wale pepo walioweka ndani yako leo tutawapiga, wataondoka, tutaiharibu faida yao, tutawakatisha tumaini lao, tunaliondoa tumaini lao, hawatakutumia tena kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wale waliokuwa wanapata faida walivyoona yale yametokea, huyu jamaa akaona maono ya kwamba ni mapenzi ya Mungu niende Makedonia. Watu wameanza kumpokea Yesu. Anatokea mtu mmoja ambaye alikuwa anapata faida kwa sababu ya watu kuteseka, anaanza kuwakamata. Biblia inasema wakawaburuza kwenye sokoni. Sokoni kwa nini? Kwa sababu sokoni ndio kuna watu wengi, ili kila mtu aone ya kwamba umeaibika, ili kila mtu aone ya kwamba umeharibikiwa, ili kila mtu aone ya kwamba uko uchi, ili kila mtu aone ya kwamba huyu hata anayoyafanya hakutumwa na Mungu. Lakini mimi asubuhi ya leo nina ujumbe kwa ajili yako ya kwamba unapotumwa na Mungu, wewe songa tu mbele. Wanaweza wakakupinga, unaweza ukaonekana kama hauna maana, unaonekana kama umepigwa sana, unaonekana kama uko uchi, unaonekana kama hauna nguvu. Lakini mimi nataka nikwambie jambo moja, ya kwamba aliyetumwa na Mungu, hata kama akionekana ameteseka, bado Mungu yumo ndani.
Hata kama ukionekana wanakupinga, bado Mungu atasimama. Hata kama ukionekana ya kwamba umepigwa sana, bado Mungu atasimama, kwa maana hakuna shauri lolote la Mungu kwenye maisha ya mtu ambalo shauri hilo halitasimama. Kila shauri la Mungu kwenye maisha ya mtu, lile shauri litasimama na yule mtu atafanikiwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wakawaburuza watumishi wa Bwana. Kama alikuwa ni mchungaji, yani mchungaji fulani amepigwa sokoni, amevuliwa nguo, watu wakiangalia wanawaza, jamani, huyu mchungaji sijui alijituma mwenyewe, sijui aliitwa na Mungu. Watu wenye kumdharau hapo, watu wenye kuwacheka wako hapo, watu wenye kuwadhihaki wako hapo. Wanawaza kama wangekuwa watumishi wa Mungu, mbona sasa Mungu amewaacha wanapigwa? Kama wangekuwa watumishi wa Mungu, mbona sasa Mungu amewaacha wanaaibishwa? Na Mungu wakati wanaaibishwa, bado ni kwa jina la Yesu wamemtoa yule pepo, bado ni kwa jina la Mungu aliye hai pepo ametoka. Lakini wakati wa kupigwa Mungu anawaangalia tu. Kwa nini? Kwa sababu Paulo na Sila walitakiwa lazima waingie gerezani. Wakiwa kule gerezani, kuna mtu mmoja anatakiwa kuokoka kule, kuna wafungwa wako kule hawamjui Yesu. Kwa hiyo mtu wa Mungu amepigwa mijeledi, msafari ni kuelekea gerezani. Mtu wa Mungu amepigwa, amevuliwa nguo sokoni, lengo ni kwenda kumfungua mkuu wa gereza. Kwa hiyo kuna mahali ambako mtu wa Mungu unaweza ukaingia ukawaza ya kwamba jamani, mimi nimeisha, jamani, mimi ninaharibikiwa. Nataka nikutangazie mchana wa leo ya kwamba hautaharibikiwa, haujaisha bado, bado Mungu anakusudi na wewe, na hatua za Mungu za mtu wa Mungu zinaongozwa na Mungu mwenyewe. Kuna wakati mambo yanaonekana kwamba yanavunjika, kuna wakati mwingine mambo yanaonekana kana kwamba yanaharibika, lakini sisi ambao tunamwamini Mungu, hata kama yakionekana yanaharibika, tunasonga mbele. Tukiona yanabomoka, tunasonga mbele. Ukituchapa viboko ndio unatutia nguvu, ukiniweka gerezani ndio kwanza umenifanya niombe. Kuna watu wako hapa, kama mambo yangekuwa yako vile vile yalivyokuwa zamani, usingeomba. Kuna watu wako hapa, kama mambo yako yangekuwa yanaenda vizuri, hata kuokoka usingeokoka. Lakini Paulo na Sila walikuwa wanajua ya kwamba kama mambo hayaendi vizuri, kuna mambo mawili unaweza ukafanya. Cha kwanza ni kumwabudu Mungu, cha pili ni kuomba, cha tatu fanya watu wengine wote wajue ya kwamba umeokoka, ya kwamba Mungu yupo hapo pamoja na wewe kwenye hiyo hali. Kuna wakati giza linatanda, kuna wakati upepo unavuma, hauoni sababu yoyote ya kumwabudu Mungu. Lakini mimi huwa napenda upendo wimbo huu, anasema acha giza nalo litande, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu na kuabudu. Huwezi kuzuia giza lisitande. Acha upepo na uvume, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu na kuabudu. Huwezi kuzuia upepo usivume, lakini wakati upepo unapovuma, watu wanaomjua Mungu wao, maandiko yanasema watakuwa ni watu hodari, nao watatenda mambo makuu. Haleluya! Kwa hiyo wakati upepo unapovuma, watu wa Mungu hao wakaamua, wakati upepo unavuma kwenda kaskazini, sisi hatutavuma pamoja na upepo. Wakati mambo yamebadilika kabisa, yamekuwa mabaya, sisi hatutanyamaza kukaa chini na kulia. Wakaanza rakapatamashete ikarabosenderebashaka. Na kule gerezani kuna watu wanawasikiliza, wao ni wafungwa na hao wengine ni wafungwa, lakini wafungwa wengine wanasikiliza, wao wanaomba. Nataka nikwambie kama mtu wa Mungu, inawezekana ukawa huko kwenye situation na mko watu wengi, wewe kama Mtu wa Mungu unatofautishwa kwa namna ambavyo utapita kwenye mapito yale. Unatofautishwa kwa namna ambavyo utafanya wakati mambo yakiwa magumu. Wakati huo mnatangaziwa watu 20 ya kwamba kuanzia leo nyinyi wote mmefukuzwa kazi. Alafu wewe kama mtu wa Mungu unapiga magoti unasema, Baba ninakutukuza, Mungu wangu ninakuabudu, kwa sababu wewe ulinipa kazi hii na wewe umeiondoa. Ninajua kuna njia ambayo umenifungulia. Wakati wengine wanalia, jamani mimi nitafanyaje? Unakwenda kumbembeleza bosi, bosi mimi nina watoto. Huyo bosi hana habari na watoto wako, au watoto ni wakwako. Anachokitaka ni nguvu zako akutumie. Wakati nguvu zako zikiisha atakutupilia mbali. Kwa hiyo kabla nguvu hazijaisha, Mungu anatengeneza namna ya kukutenga na yeye. Akiwa anakutenga, maumivu makali yanakuja. Kumbe Mungu anakupigisha hatua. Kwa hiyo watu wa Mungu, wakati mambo yanapokuwa magumu, wewe unazidi kusonga mbele, alafu wengine waliokuzunguka watakuwa wanakutazama. Unaanza kumwabudu Mungu, waliokuzunguka wanakusikia. Unaanza kumwabudu Mungu, wale wanao wengine wanakutazama. Ni kwa nini? Hapo ndio tofauti ya mtu wa kweli wa Mungu inapokuja, ya kwamba wakati kila mtu analia, wewe unafanya nini? Wewe unasema nini? Wakati kila mtu analalamika, hali ya nchi jamani imekuwa mbaya, jamani nchi sijui nini. Juzi nikasoma kaklipu kamoja, mtu anasema eti nchi yetu iko kwenye autopilot. Unajua autopilot kwamba ukiwa unaendesha ndege ikifika kule juu kuna sehemu ambayo inakaaga inatulia, alafu kuna kasehemu wanabonyeza ndege inajua tu inaenda kwenye destination. Kwa hiyo wale marubani wanaanza kunywa kajuisi mle ndani, wanakunywa kawaini kidogo, wanatafuna tafuna, wanajiburudisha huku ndege inaenda yenyewe. Lakini unawaza wale wakiwa wanasema hivyo, na walokole nao, na waongofu nao, na Wakristo nao, na Wakristu nao wako mle ndani, wanakuwa wanalalamika. Hayo ya kulalamika waachie wana wanani wale wa mama mdogo waendelee. Sisi tuna namna ya kubadilisha mambo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hawa jamaa sasa wako gerezani, wamefungwa, na kwa sababu amri ilikuwa kali, wamepigwa mikatale, wamefungwa na wametupwa kwenye chumba cha ndani gizani. Ukitaka kujua ni gizani, wakati wamepiga maombi, milango imefunguka, eti mkuu wa gela akaamuru taa ziletwe. Kwa walikuwa gizani hawa watu, lakini katika giza lao wakaomba, katika lile giza wakamwabudu Mungu, katika lile giza wakawa wanasifu. Mimi ninataka jambo moja, mwangalie mwenzako, mwambie usiwe tu msikilizaji, kwa maana wako gerezani pamoja. Baadhi ni waimbaji, waombaji ambao kwa kawaida huwa sio wengi. Kwenye gereza zima wako wawili tu, Paulo na Sila, wengine wasikilizaji. Mwangalie tena mwenzako, mwambie usiwe msikilizaji. Hii inaturudisha kwenye jambo ya kwamba kwenye kila jambo linatokea kwenye maisha huwa kuna wasababishaji. Amen. Lakini huwa kuna wengine wanafuata tu bila hata kujua limeanzia wapi, linaenda wapi, cha msingi lipo, basi tusonge nalo. Mwambie mwenzako kuwa msababishaji. Kwa hiyo hawa jamaa wakaanza kuomba. Wameomba, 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 wanaimba. Biblia inasema na wafungwa wengine wanawasikiliza. Kama wangekuwa wanaomba kimya kimya, wangesema labda imetokea tu. Lakini walikuwa wanaomba, wanaimba kwa sauti. Haleluya, haleluya. Wakimaliza wanaimba hale, wanaimba nyimbo za kumsifu Mungu. Hasa wajamaa watu wanashangaa, haya majamaa yamepigwa, yanavuja damu, lakini bado yanaimba. Bila shaka mle ndani kuna wengine walimwambia, kama huyo Mungu mnayemwabudu yupo, mbona hakuwalinda msipigwe?
Usinione leo nimepigwa ukawaza ya kwamba Mungu wangu atanyamaza siku zote. Usione ya kwamba leo mimi nimepigika ukawaza na kesho nitakuwa nimepigika. Inawezekana kabisa mimi nimepigwa ili iwe sababu ya Mungu kuja kwenye gereza. Otherwise, waliokuwa gerezani wote wamekata tamaa. Ni sababu gani ingemfanya Mungu aje gerezani? Kwa hiyo mtu wa Mungu anapoingia mahali, be sure ya kwamba Mungu anataka kuleta wokovu mahali pale. Mungu anataka kubadilisha jambo mahali hapo. Sasa wale wakiwa wanalia, wewe ni lazima uwe na staili tofauti. Lazima uwe na staili tofauti. Lazima uwe na namna yako ya kufanya. Kwa kila mtu analia, kila mtu analia, kila mtu amefungiwa, wote tumefungiwa, wote wanalia. Ni lazima atokee mtu mmoja ambaye atasema msiogope, kwa maana Bwana yuko pamoja nasi. Kwa sababu Mungu anakuwa na wewe tu wakati unapoona mambo mazuri. Wakati ukiwa unajisikia jamani, leo today I feel very good jamani. Na the day you are not feeling very good. Na the day ambayo you are feeling terrible. Kwa hiyo leo Mungu yupo, kesho kama ingekuwa ni wewe leo, kiboko cha kwanza tu, Sila anamgeukia Paulo. Paulo, naona umenitia kwenye matatizo na maono yako na ndoto zako hizi. Kwa sababu aliyeona maono ya kwenda Makedonia alikuwa Paulo. Sasa Sila huko ameingiaje? Kuna watu ukiambatana nao tatizo lao ni tatizo lako. Sasa kama ukiambatana na wazuri tu wanakupeleka mpaka gerezani, wale unaoambatana nao walevi. Biblia inasema tabia mbaya huharibu utu wema. Kwa nini? Kwa sababu yule unayefuatana naye kila siku atakupeleka gerezani au kanisani, atakufundisha kuvuta bangi au kuomba. Hebu muulize rafiki zako ni akina nani wewe, muulize jirani yako. Ndio maana kuna watu wengine ukianza tu kuja kwenye nyumba ya ufufuo na uzima, ndio vita inaanzia kule nyumbani. Aende tu kanisa lingine lolote, sio huko, sio huko. Hey, unawaza kwani kuna tatizo gani? Kwani wewe mama umpendi nani mle ndani? Umpendi yule mchungaji au upendi madhabahu yao ya rangi rangi au upende neno linalohubiriwa pale? Anakuambia mimi siwapendi tu ufufuo na uzima, siwapendi. Akikwambia hivyo ujue kuna mahala tumekutana kwenye ulimwengu wa roho, kuna mahala tumemtandika, kuna mahala tumemchapa, kuna watu wake tumewatoa. Sasa anajisikia vibaya. Na sisi kwa bahati mbaya, kwa bahati mbaya sana, kwa bahati mbaya sana, yaani ndio Bwana akishatupanda hapa, tupo tu. Yaani sisi tupo, yaani mimi na wewe tupo. Amen. Ambayo unawaza utupendi, tafuta namna nyingine nzuri ya kuishi pamoja na sisi, kwa sababu sisi ndio wale watu ukituweka gerezani tunapiga shando la baketererebo, ukituweka kwenye moto anatokea mtu anne anatembea pamoja na sisi. Ukitutupa kwenye tundu la simba, tunakaa mle ndani tunaongea na simba. Hello Mr. Lion, I've come here just to say hi because of the Lion of Judah. Yani unaanza kupiga nao story, wakikuangalia angalia vizuri wanamuona simba wa Yuda na yeye yumo ndani, wanakuona na wewe kama simba. Alafu kuna malaika mwingine, yeye kazi yake maalum tu, ukitupa tu kwenye tundu la simba, yeye aja na kamba anayafunga makano ya simba wasikutafune. Alafu wale waliokutupa wakienda nyumbani kwao, usingizi hakuna, appetite ya kula hakuna, appetite ya kucheza cheza muziki hawana, wanakuwaza tu wewe. Na mimi ninaagiza leo kuanzia nusu hii ya mwaka, waliokuweka shimoni wakose usingizi, wakuwaze wewe tu, wakose appetite, wakuwaze wewe tu. Aliyetakiwa kukutoa Akose usingizi, akuwaze, awaze namna ya kukutoa. Aliyekataa kukulipia ada aamke akulipie tena ada, akose usingizi na kwa gharama zake mwenyewe amke asubuhi mapema kwa ajili ya kuja kukuita, kwa ajili ya kukutoa kule alikokuweka. Mfalme akaamka asubuhi. Alipoamka asubuhi hakwenda kuuliza tu Danieli, Danieli. Anauliza, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu unayemtumikia siku zote amekuokoa na simba hawa? Kumbe pamoja na kukuonea, wanajua ya kwamba Mungu unayemtumikia ndiye Mungu duniani, ndiye Mungu mbinguni, ndiye Mungu chini ya nchi, ndiye Mungu kwenye maji, ndiye Mungu kila mahali. Vijana watatu wanataka kuinuliwa, wanataka kuonyesha Mungu wao na nguvu yao. Baadaye mfalme anasema, Danieli, Shadrach na Meshach, je, ni kwa bahati mbaya ya kwamba hamkuisujudia miungu yangu? Wale vijana wakamwambia mfalme, mfalme sikiliza, sio kwa bahati mbaya. Kabla hajajibu akawaambia, sikiliza, I'm giving you a second chance. If you play with it, you're gonna die. Sasa mkisikia vinubi na vinanda na zumari na zeze na kila aina ya vyombo, mkisujudu na kuabudu sanamu, basi itakuwa vyema. Lakini msiposujudu, ni Mungu yupi? Kiwango kikubwa sana cha kukinai hiki. Anauliza eti ni Mungu yupi atakayewaokoa na mkono wangu? Ni Mungu yupi atakayewaokoa na tanuru ya moto? Vijana wakamcheki mfalme, wakamwambia, uishi milele. Tunaitambua mamlaka yako mheshimiwa mfalme. Tunaitambua mamlaka yako mheshimiwa mkuu wa nani. Tunaitambua mamlaka yako mheshimiwa mkurugenzi wa nini. Lakini katika jambo hili hatuna haja ya kujitetea. Unachelewa sana kututupa kwenye moto kwa sababu hatutajitetea. Lakini wanamwambia jambo moja, hata kama huyu Mungu tunayemtegemea kila siku asipotuokoa, hatuko tayari kuisujudia miungu yako. Ya kwamba kumbe kusujudu miungu ya kigeni sio wakati wa shida. Hakuna shida yoyote wala tabu yoyote inayoweza kumpa mtu wa Mungu justification ya kuisujudia miungu ya kigeni. Hakuna justification, hakuna uhalali, hakuna sababu yoyote inayokupa wewe mtu wa Mungu uhalali wa kukosea eti uende kwa mganga kwa sababu Mungu alichelewa kukujibu. Vijana wakamwambia, na mimi ninataka nimalizie hapo. Mfalme, katika jambo hili hatuna haja ya kujitetea. Tulijitetea jana ukatuelewa, tulijitetea juzi ukatuelewa, kwa sababu yalikuwa mambo tu ya kibinadamu. Lakini kwa habari ya jambo la Mungu wetu, kwa habari ya kusujudia sanamu, sisi hatuko tayari kusujudu. Kwa hiyo tusijadiliane, fanya lilo unalotaka kulifanya haraka. Tutupe haraka kwenye moto ili tutengeneze muujiza haraka. Tutengeneze kwenye moto, tumalize adhabu yetu, tutoke haraka. Tutupe kwenye moto, tumdhihirishe Mungu wetu haraka. Akasema kwa habari ya jambo hili hatuko tayari kujadiliana, kwa sababu Mungu tunayemtumikia atatutoa, atatuokoa na moto wako. Na hata kama asipotuokoa, hatutaisujudia miungu yako, hatutaisujudia sanamu. Kwa hiyo kama mtu wa Mungu ni lazima ufike mahali umwambie kabisa yeyote ambaye hakujui, umwambie msimamo wangu ni huu hapa, mimi huko nakotaka sitakwenda. Kama Bwana asiponipeleka nitabaki hapa hapa. Kama Bwana asiponipeleka mimi sitakwenda. Kama Bwana asipokwenda nami. Ndio maana Musa akamwambia Mungu, kama utakwenda nasi usitutoe hapa, tuache tubaki hapa hapa, hatutaki kwenda huko, hatuwezi kwenda bila wewe.